Naomba mtoe aliokupa humo ndani. Simwambie atoke.
Bwana tokeni bwana, mnachelewesha muda jamani.
Kinachokushinda kumtoa aliokupa ndani humo nini?
Karibu bwana.
Asante, asante. Ndio.
Karibu sana.
Bwana namshukuru Mungu. Akuchukuna kucha vibaya kuiba kidogo chetu kikubwa tunamwachia mwene nacho Bakhresa.
Kama kawaida yetu. Sema we mzee na mkeo mnafeli pakubwa sana.
Ndio. Kwa nini tunafeli sasa?
Kwenye mchezo.
Ha?
Kwenye mchezo. Ah.
Yaani hebu nyoosha maelezo.
Kwenye mchezo kaka mnafeli.
Tunafeli kuna mchezo gani? Mchezo wa karata.
Mimi nilikuona jana. Baada ya kutoa ile kopa ukatoa jembe. Nikasema huyu tayari kafeli.
Kwa mwanangu hicho nitia ndio hicho kwa ajili ya nani tu? Unitambie.
Mimi nataka nikwambie ukweli kwa sababu gani?
Naam.
Muda mwingi tukiwa tunacheza naona kabisa ndugu yangu mnafeli.
Naam.
Kuanzia wewe, kuanzia shemeji.
Sasa nikwambia kitu. Kwanza mimi nimefurahi. Nafurahi sana unavyonifunga funga, najua kwamba magoli yangu ya mwisho siku nikija nikiyarudisha narudisha siku hii moja.
Na mimi labda nikwambie kitu.
Naam.
Mimi kukufunga ni kawaida yangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Mimi kwenye masuala ya kukufunga, kaka.
Waswahili wanasemaje? Mfamaji aishi kutapatapa. Heri kutembea kuliko kujongea. Kutambaa nako ni mwendo. Sio, umenipata vizuri? Sasa mimi ninachokifanya, mimi sitishiki na wewe unavyonifunga funga. Kwa sababu wakati mwingine wananifunga lakini wananifunga kawaida.
Sawa.
Lakini sasa mimi nikija kukufunga, wewe utatoa hadi akiba yako ya ndani.
Siwezi. Na haiji kutokea. Wewe uje unifunge mimi?
Kwa hiyo unabisha.
Kaka, huwezi kunifunga. Ila mimi lazima niwe nafunga kila siku. Na kuwafunga mimi ni kawaida yangu. Nadhani unanijua.
Au sio? Sasa labda nikwambie tu kitu ambacho wewe unafeli sehemu moja tu. Unajiamini mpaka unapitiliza. Na mchezaji yoyote wa mpira akijiamini sana kupitiliza, matokeo yake yanakuja kuwa mabaya. Tunayaona kwenye mchezo, kwenye mchezo wa Simba na Yanga, tunayaona kwenye nani mambo ya Liverpool huko na Manchester, tunaona. We see.
Okay, ukitaka twende huko mimi nadhani hapa tutafukuzwa sasa.
Naam.
Twende kwenye point.
Pointi ni kwamba mimi kwa jinsi unavyonifunga hivi, nataka turudie. Turudie mtimu, yani turudie mechi.
Turudie mchezo.
Turudie mchezo.
Game.
Turudie mechi.
Wewe si unataka game kaka? Si unataka mchezo? Fresh. Fresh.
Mzee. Mzee. Hayo matusi. Mimi sijataka game, mimi sijaomba game hapa.
Sasa kumbe umekuja kufuata nini sasa?
Sasa game unajua maana yake, maana game? Maana game unajua maana yake? Mimi mwanaume mwenzangu nije nikuombe game, nikuombe mchezo. Baba.
Si mchezo wa karata ndugu yangu.
We baba we. We mwanaume mwenzangu unaniombaje mchezo? He Mungu we. We baba we. Dunia simama ni ehe, kwamba mke wangu mimi Nikimwambia apinduki.
Sawa.
Yaani nikimwambia mke wangu abe mwezio tumeomba karata na bwana wanaotufunga. Hapana shaka cheza nao tutoke mimi na mimi kama mimi nimetoka kimya kimya nimeenda kuomba mechi na wale ili tukomeshane.
Wewe unaona kabisa hela hatuna hapa. Eh? Wewe michezo hela unaipenda sana.
Unajua wewe mama Kajogoo kuna kitu kimoja ambacho kuna uelewi. Sisi maisha yetu yanaenda kwa ajili ya karata. Juzi tumeshinda pale tumewafunga wale wakina nani? Wakina mama Swaumu wale. Na ndugu yake yule mama Sofi tumewafunga, tumechukua 30,000 yetu tumeweka gambani, tumekula vizuri sana. Aya acha huyo. Yule mama la yule akitoa kipya hivyo hivyo. Aya acha. Yule mama Latifa hivyo hivyo.
Sijakataa, lakini hao uone wanavyotufunga. Si unaona wanavyotufunga kila siku wanakula hela zetu, kila siku wanakula hela zetu. Wewe leo umetoka hapa, usiyefikiria yani Mungu unanichosha, unanichosha, unapenda michezo ya hela.
Na mimi napenda michezo ya hela kwa sababu mimi sikubali kushindwa, kwa sababu wale wanakuja na dawa. Haiwezekani. Mmoja kama juzi nimemwangalia.
Jamani. Sasa kama wanakuja na dawa na wewe ukatafute dawa.
Mimi sijui mganga, mimi simjui. Mimi mganga nikipata mganga mzuri mimi na maana sasa naanza kucheza kamari kubwa kubwa. Hizi za 30,000 30,000 40,000 naacha. Wake Mungu nakwambia. Kwa sababu haiwezekani, roho inaniumaje? Roho inaponiuma.
Hizi ndogo ndogo tu tunafungwa. Hizi 5,000 sijui 10,000 tunafungwa. Haya hizo 30 inakuwaje? Au una hela mwenzangu?
Mimi sina hela.
Hela unatoa wapi?
Hapo mke wangu natakiwa tupunguza jazba. Mke wangu punguza jazba.
Labda hela utafute wewe, sio hizi za kwetu ndani.
Wewe una vikoba? Tunachukua hela vikoba.
Vikoba ndio tulete kwenye kamari. Wewe una akili kweli? Una akili?
Unajua Makajogoe ni mbishi.
Sio mbishi aliyokutuma uende ukaombe mechi kule kwa wale mabwana nani? Kila siku tunafungwa sisi hapa. Nani kakwambia uende ukaombe mechi? Alafu umeondoka hata bila kuniambia mimi mke wako.
Basi nisamee mimi. Mimi nimekosea, nisamee mimi mke wangu.
Sawa, lakini ndio hivyo wale mabwana hapa karata hatuchezi nao. Hatuchezi nao karata. Kila siku tunafungwa hapa, utacheze karata vipi?
Kwa hiyo nipeleke taarifa kwamba mechi hatuwezi kucheza mimi na wale.
Nenda kavunje hiyo mechi. Hapa karata haichezwi. Hela hakuna ya kuwapa. Najua tu tutafungwa. Kila siku tunafungwa, kila siku mume wangu.
Sawa. Tupinge. Mimi sasa mimi nimekubaliana na mimi nimekubali. Mimi si ndo mjinga kubali aishe, digala digalauka, igende ibwele, acholile kachola, safi baridi haina shida. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali nitatoa hela yangu ile kwa nani pale? Kwa nani yule bwana nani yule Shabani Majola, mimi sina mdai hela yangu yule ya masuala umeme yule fundi umeme yule bwana.
Kwa nani?
Kwa mimi naenda kuchukua hela yangu.
Mume wangu wewe ni mbishi jamani. Yaani mume wangu ni mbishi, uelewi, usikii. Yaani sijui ni mwanaume wa aina gani. Yaani najuta hata kuwa na wewe kwa kweli. Kwa hiyo hela katoe uende ukapeleke kwenye kamari ziliwe, si ndio?
Sasa wewe una hakika gani katunaliwa au ndio unanifungisha?
Tunaliwa wale mabwana, si unaona wanavyotula kila siku na mke wake, au uone tunavyoliwa hapa kila siku?
Basi
Tulishawahi kuwafunga wale? Tulishawahi kuwafunga, naongea na wewe.
hatujawahi.
Sasa Kilichokutolesha miguu yako hapa kwenda kuongea na watu kuwaleta hapa tucheze nao. Mimi wale sichezi nao. Hela yangu hapa haitoki, wala hiyo hela unaodai ya mafundi hakuna kwenda kupeleka kwenye kamari. Hivi wewe mume wangu una akili kweli?
Umu. Ninazo timamu.
Una akili wewe? Sasa unasema huwezi kufanya kazi ngumu afu ni mwanaume unataka kazi rahisi kivipi?
Asilimia. Si ndo kama hizo kamari?
Sasa ndio una tunaliwa mume wangu, mwanaume kazi ngumu. Yaani sifa ya mwanaume afanye kazi ngumu, anyanyue matofali, sijui ajenge, sijui akaezeke, sijui vitu gani. Yaani hiyo ndio sifa ya mwanaume, ndio anakamilika kuitwa mwanaume. Sasa wewe unataka eti ucheze kamari, sijui ufanye nini?
Kwa hiyo wanaofanya kazi maofisini wanawake.
Tu wamesoma wale, wewe umesoma? Umesoma? Wale wenzako wamesoma, wewe?
Sasa ungesema wanaofanya kazi laini wamesoma, wanaofanya kazi ngumu wana hawajasoma. Hapo ndo nitakuelewa. Lakini sasa hapo hapo kwenye kamari mimi nina akili, timamu. Kamari, karata kama karata ni kama saikolojia. Umenipata? Hebu tafuta kisu kiko wapi hapa? Tafuta kisu kiko wapi? Ndio utajua kabisa mimi nina akili.
Alafu usinifanishe akili zangu na za kwako wewe. Usifananishe akili zangu na kwako. Yaani nimeshakutoa akili kabisa, yani huna akili hata moja mume wangu. Yaani nimeshakuchoka kwanza.
Hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini? Eh? Hela hadi ya kula yote tunaekeza kwenye karata. Hivi unafikiria siku tukija kuliwa itakuwaje? Maana sielewi.
Mke wangu, hebu kuwa na imani basi. Unajua mchezo ni imani. Umeshanielewa? Mchezo ni imani. Kuwa na imani. Wale jamaa ni vibonde wetu. Unafahamu kila siku lazima tuwafunge. Haya, imani hiyo imeenda wapi mke wangu?
Usitegemee kwamba kila siku sisi tutakula. Ipo siku tutakuja kuliwa sisi. Wewe unafikiria tutakuwaje? Kwa hiyo tutakosa kula kwa sababu ya karata.
Mimi nikuthibitishie. Nikutoe wasiwasi mke wangu. Lazima tutawafunga. Lazima utakula. Wasiwasi yako si ni kula mke wangu? Utakula. Sawa?
Haya.
Utakula mama.
Mimi nakusikiliza wewe.
Nisikilize mimi, niamini, sawa? Utakula kibonge wangu.
Haya baba.
Haya mama, sawa?
Poa.
Haya.
Kazi njema.
Haya mama, sawa.
Na siku tukija kuliwa sio itakuwaje? Kwanza nini ndo hatuli? Yanaendekeza mchezo karata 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 kila siku karata. Tutakuja kuliwa siku moja hapa humu ndani sio kama kutakalika.
Mwenyewe nakaa hapa nawaza, nikaona lazima tuwafunge.
Ndio mnajidanganyaga hivyo hivyo.
Mmezidi. Si mnatufunga sana, kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mbinu mpya Naima.
Yaani nyinyi mlipolala sisi ndo tulipoamkia. Hiyo mbinu mnaokuja nayo sisi tushaigundua kitambo, na angalieni kitu kitakachokuja.
Nakwambia. Sawa,
Yaani lazima.
unaambiwa hivi anayeongea sana sio mtendaji. Kwa hiyo tusiongee sana, tufanye vitendo.
Vitendo.
Nakwambia hivi, mbinu tuliopanga na mume wangu safari hii tunawanyosha ni.
Ah? Kabisa 100 kwa 100.
Mimi nakwambia.
Yaani mimi sitaki kukupa siri ambayo tulioipanga. Najua nikikupa wewe utakuja kubadilisha mambo. Ila tutakachowafanyia safari hii tunahakikisha mifuko yote yenu yote nyeupe.
Hivi mnatuona si wajinga, mnavokula mnatuona si wajinga.
Sisi ndo mabingwa wenu.
Tuna mbinu tumepanga. Yaani safari hii nyie tunataka tuwanyooshe. Hamtaamini.
Sasa nyinyi kila mbinu mnaopanga sisi tunapanga. Alafu mnachemka sasa, kwanza mnakoseaga wapi?
Yaani Naima nakwambia safari hii. Naima safari hii. Mikono juu mtanyoosha. Nakwambia haki ya Mungu nakwambia.
Jidanganye. Jidanganye, usiape. Tena usiape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako. Na kwa nini uape? Yaani ni mimi nakuhakikishia kama ni kombe tunalibeba sisi.
Naima, kitu ambacho ukijui ni mawazo yako kufikiria kwamba yani lazima tuwafunge. Na mimi nimekwambia tuna mbinu mpya tumepanga.
Na
Yaani hapo ndo tunapobishana mimi na wewe.
atubishane. Ila mimi ninachokwambia kwamba lazima tufunge kwa sababu kila mara ushindi wetu. Kila mara ushindi wetu. Kwa mimi naliona yani kabisa nyinyi watoto wadogo kwa kweli.
Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa unatuchukulia sisi ni vibonde, futa hiyo kauli. Sasa hivi sisi tuko, yani hiyo mbinu tuliopanga lazima tuwanyooshe nyie. Lazima. Yani lazima Naima.
Tupinge.
Hii hapa.
Begani begani maana kila kitu pesa.
Mbona mume wako mnapenda hela hivyo bwana? Nyie watu gani kama Wachaga haya?
Jamani.
Nimekata.
5,000 5,000 hiyo.
Sawa, hata 10 mimi naweka.
Ukishindwa Shilingi 5,000 chini.
Shida sio hela. Shida kwamba
Acha ile ya gemu. Hii tulopinga tu.
sawa, mimi nakubali kwa sababu najiamini na mbinu tuliopanga mimi na mume wangu, yani mkichomoka nyewe wachawi.
Hivyo hivyo.
Nakwambia mkichomoka safari hii nyewe wanga.
Unajidanganya.
Haya sawa. Mimi naenda zangu.
Unajidanganya shoga yangu. Mapema hiyo.
Sawa. Sawa. Ni yangu macho.
Aro. Yako ya macho mama.
Ni yangu macho.
Haki ya Mungu.
Siku hiyo ya siku ndo nataka tuone nani bingwa, yani tuonyeshane ile siku. Tutaongea tutatambiana, lakini mwisho wa siku mkekani.
Tupo.
Tunamaliza.
Amesongei sana sasa hivi. Ni vitendo.
Niambie mzee mkubwa.
Ah, fresh kama kawa mangu.
Fresh, mambo mengine yanaendaje?
Ah, kama kawaida tu mangu.
Biashara.
Vile vile tu napambana.
Naona sasa hivi umekaza mzee.
Kwa nini?
Umekaza sana, sio kama mwanzo.
Ah, hamna bwana. Ah, kawaida tu.
Safi. Kwa hiyo biashara sasa hivi unafanya Kariakoo au?
Kariakoo mna ndo nipo kweli.
Na vipi sasa wateja? Wateja wanapatikanika?
Wateja wapo tu ndio hivyo, kwa siku moja moja tu kokota kota sio mbaya.
Au vipi? Imradi siku inaisha. Imradi shemeji anakula au vipi?
Ah, ndio hivyo hivyo.
Safi. Inatakiwa tupambane. Unajua siku zote vijana inatakiwa tupambane.
Kweli kabisa.
Ukilegea legea wataanza kuita oh sijui namna gani vipi na kwa ipendeze au vipi?
Ah, kweli kabisa.
Tukaze vijana.
Kweli mwanangu.
Sawa.
Kweli kabisa.
Mimi naamini kwamba mtu ukiwa na nia utafanikiwa.
Kweli kabisa.
Si ndio?
Vipi nyumbani? Shemeji jambo?
Shemeji yako mzima wa afya kabisa.
Sijamuona siku nyingi yani.
Yupo fresh.
Yuko poa lakini?
Kabisa.
Da, kienda bwana mpe hai bwana. Mbe namsalimia sana.
Siwaze mzee.
Poa poa.
Haya kaka.
Poa poa baadaye.
Haina shida bro.
Mchezo mavi eh?
Kitu hicho.
Mbona cheka cheka bro vipi?
Ah, kucheka muhimu. Sasa sicheke kwa nini? Wakati
Data zetu hizo.
Sawa, za kwenu au vipi?
Cheka vizuri. Sema lingine. Cheza mke wangu.
Cheza.
Cheza cheza. Cheza mama usiogope. Mama usiogope, cheza mama usiogope.
Sasa acha.
Cheka taratibu basi.
Oya.
Shemeji.
Kitu na boxi.
Ndoa nyingine hiyo mama.
Msinyong'onyee.
Kama watufanyia makusudi.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Sasa kwani vibona nani zote mnazo nyie madume sijui.
Nini sasa?
Tuendelee na mchezo.
Huu mchezo.
Yaani hapa ni mwendo wa kuoaoa tu.
Cheza cheza, haina shida. Cheza.
Cheza, tupe karata hiyo.
Sio cheza tu, haina shida. Si unaona tunaolewa kila muda.
Hivi nyinyi hamfundishanagi mchezo eh? Wewe bwana.
Naam.
Mnafundishana michezo.
Ndio kama hivi tunafundishana na mke wangu.
Ushacheza mama?
Tayari.
Eh?
Angusha karata.
Tayari eh? Tayari eh?
Hivyo hivyo.
Vipi bwana mkubwa, mbona unaniangalia?
Haina shida.
Mbona chungulia karata zangu vipi? Eh?
Maji yamefika shingoni.
Kiongo.
Kitu.
Mbona kama tufanya makusudi?
Makusudi yani?
Tena mnajipangia.
Karata Karata simechanga wenyewe, tunapangaje?
Nyie
Karata simechanga nyinyi wenyewe.
Hata kama
Karata mmechanga nyinyi wenyewe. Sisi
Kwa nini mna madume yote? Mume wako ana madume yote jamani.
Muulize mume wako aliochanga, muulize mume wako aliochanga.
Sikia Makajogo, wape 5,000 yao.
Sikiliza.
Wape 5,000 yao.
Mchezo mbinu, akili.
Sasa 5,000
Toeni hela hiyo bwana.
Nishawaoa.
Hata tukimaliza.
Nyie nishawaoa.
Sawa, haina shida.
Eh.
Ah, toe wewe.
Angusha 5,000 hiyo.
Mimi naona mnakuwa bishi wabishi tu.
Tunaliwa.
Bwana.
Hawa wanatuzidi ujanja hawa.
Nipo 5,000.
Sikia shilingi 5,000 hatuna, tuchezeni mchezo mwingine.
Ah, mimi hapana.
Yes.
Ah, 5,000 ni hela.
Ngoja kwanza. Tuchezeni mchezo mwingine, shilingi 5,000 hatuna.
Mnataka tusile Ah, mnatakaje?
Shilingi 5,000 sisi hatuna. Subiri, chenchi hatuna hii. Tuchezeni mchezo mwingine.
5,000 hela jioni.
Ngoja kwanza.
Wewe mnataka tusile.
Subiri. Sheria ipoje?
Hata hizi sheria tumetunga sisi wenyewe.
Basi ndio ishaisha. Au unasemaje mke wangu?
Hivyo hivyo.
Tuombeni chanchi yetu, msituambie kwamba imeshaisha.
Turudishieni bwana. Turudishieni 5,000.
Tuchezeni mchezo mwingine.
Tucheze mchezo mwingine
bwana.
Mkitula sisi 10,000 yote ya kwenu.
Mkangu tucheze.
Tukicheza mchezo mwingine tukiwala sisi hela yote ya kwetu.
Hayo ndo makubaliano sasa.
Haina shida.
Hayo ndo makubaliano.
Haya, hamna neno.
Mnachangisha au unachangisha?
Acha tuchange sisi vile vile tu vile.
Changa, changa.
Mtaolewa tena. Changa.
Hatuliwi bwana.
Haya, karata hizi hapo zote changa.
Hivi vitu vidogo.
Ila muache kulalamika sasa.
Nasemaje?
Msilalamike, kuchanga mnachanga wenyewe, alafu mnaanza sawa.
Nasemaje? Hili game letu. Hawa mke wangu wameisha hawa.
Mchezo hautaji hasira bwana.
Sasa tunatumiaje hasira kwenye hili game?
Ndio nashangaa.
Nyi watoto wa chumba kabisa. Hapa sasa mimi na mkani wangu. Kama bwana.
Haya, hiyo hela matumizi.
Wewe bwana usikiliza bwana mke wangu bwana. Unajua kuna vitu vingine wewe mpaka nimetoka ndani mimi nimekuonyesha kwamba suruali yangu pale iko tupu pale. Kuna vitu vingine mke wangu unatakiwa uvione, angalia kwa macho, sio mpaka uambiwe.
Kwa hiyo hela za kuchezea kamari ipo. Ila mimi hela yangu ya matumizi ndo hamna, si ndio?
Sasa mbona kama hapo kisu kimegonga kwenye mfupa?
Sio kisu kimegonga kwenye mfupa, hela za kamari si unazo? Hela ya kula humu ndani ndo hamna, si ndio?
Mama Kajogo. Mama Kajogo, mimi ubishani na ukorofi mimi sipendi.
Ndo mimi.
Mimi kupigana na mwanamke siwezi, mimi mwenzio Mama Kajogo kupigana na mwanamke siwezi kabisa.
Yaani mimi ugomvi wangu mimi na wewe ni hela ya kula tu.
Sisi naenda hapo, tunaenda hapo jamani, naenda kukuletea hapo. Sinaenda hapo kwa kina nani hapo?
Haya. Sawa. Na hiyo hela kwa mafundi hiyo.
Yule bwana maneno mengi. Yule fundi. Nimempigia simu kaniambia onana na Mamuina, naenda kwa Mamuina pale ananiambia msubiri mwenyewe. Kwa hiyo nimepigwa sound tu hapo. Kwa cha msingi mke wangu subra.
Sio subra. Wewe nishakuona mume wangu sio mkweli. Yaani una mambo ya kupindisha pindisha, yani sio mkweli kabisa. Hapo pengine sengine hela unayo hapo. Lakini kunipa mimi hela ya kula ndio hutaki.
Jamani. Jamani, hela sina jamani, angalia. Sina mifuko hii.
Ah, sasa mimi leo nakula nini? Nakula nini mimi hapa leo?
Sasa unapojiangalia wewe, mimi mbona sijiangalii, mbona mimi sijiulize mimi nakula nini?
Mimi najua mguu wa kutoka mtume kwa uombea wenyewe anasema huko unakwenda mimi najua. Mimi hapa ndo nimekaa hapa sina mtu wa kunipa hata shilingi 100 wala nini wala nini. Wewe huko ukienda labda utapata hata kitu cha kula kidogo angalau. Umeenda kwa rafiki yako huyu umekula. Mimi hapa nyumbani.
Kwa hiyo umeshanifanya mimi mtu wa ubuge ubuge, si ndio hivyo? Kwamba chochote ninachokuta barabarani nitakula, mke wangu simkumbuke.
Sijamaanisha hivyo, nasema mguu wa kutoka umeombewa na mtume. Huko unakoenda utakuta hata kwa rafiki ukala kidogo.
Na mimi ninapoenda najua kwamba nyumbani nimemwacha mtu, sijaacha jiwe. Lazima ila nitakopata lazima nirudi huku nikuletee mke wangu tupike tule.
Wewe mume wangu mimi sina kujua bwana. Mimi nakujua kabisa. Yaani hapo unawaza kamari kamari, yani akili zako zimekaa kikamari kamari kabisa ninapokuona hapa. Mimi utanikumbuka saa ngapi huko nyumbani? Mimi nataka hela ya kula.
Sasa tufanye hivi. Kama vipi tutoke mimi na wewe mpaka pale kwa mdeni wetu. Mimi nikuache pale. Tutoke kwa sababu hapa ukijaribu kukuweka sawa mke wangu uelewe nini ninachokifanya, nini ninachomaanisha, unielewi mke wangu. Haya, twende.
Sasa mimi ndo nimdai au wewe ndo unamdai?
Ndio nikuulize wewe sasa, nakupeleka pale, wewe ndio unamdai wewe au mimi?
Sasa unaniuliza mimi ndo niloenda kumkopesha sijui hiyo hela au kufanya hiyo kazi.
Sasa wewe sikiliza, wewe basi wewe njika maji ya moto. Mimi naenda kuchukua taira.
Taira ndo nini sasa?
Ah, mke wangu. Taira wewe huyajui? Mataira ya makuku ya broiler haya, ya kizungu haya. Yale majinga majinga yale ndio tunaita mataira. Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa. Kwa hiyo una uhakika utamleta huo taira lenyewe?
Mimi nalileta 100%.
Kwa hiyo nibandike maji.
Mimi we bandika maji, chukua mafuta, kaa nayo specially.
Una uhakika?
Uhakika nao leo nimeamua leo tule taira.
Basi ndio usichelewe tena, mimi hapa nje inaniuma hatari mwanangu. Hapa na sasa hivi ninapokuambia naenda kubandika maji.
Bandika, bandika injika. Hivi kubandika na kuinjika ni yale yale.
Kitu kimoja.
Mbona umebandika ndio?
Sasa
Unaweza kubandika kope.
bandika.
Bandika maji bwana.
Basi sawa, ngoja nifanye hivyo. Basi usichelewe.
Hai. Mimi sichelewi bwana.
Haya.
Shaniambia sichelewi, leo sichelewi leo.
Sawa.
Shemeji, maneno ya kuambiwa changanya na lako. Mimi sijaona ila nimeambiwa. Na alioniambia ni Mbea Concord. Yaani akikwambia neno huyo, mimi namwamini. Namwamini 100%. Mimi baada ya kupewa zile taarifa shemeji niliumia. Moyo, bandama vyote vikakusanyika sehemu moja, basi moyo ukaenda mbio. Kana kula tambi. Sasa ubaya mimi jungu la maharage, sikai na uchafu. Kaa bahari vile, bahari haikai na maiti.
Maana friji yako haigandishi.
Friji bovu. Yaani friji langu sasa na dada yangu mmoja anaitwa Mama Daudi, friji yake liko hivyo hivyo, haligandishi. Ukiweka maji unakuta vile vile tena inabadilika hadi rangi. Sasa ndio mimi. Nilichokifanya nikasema hapana, ili neno siwezi kukaa nalo, siwezi kukaa na dukuduku, mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Habari ndio hiyo. Ongea na mumeo.
Sawa. Haya. Kwa hiyo nikitoka hapo itabidi sasa nije nishuke moja kwa moja huko huko. Haya haya. Haya. Da, poleni.
Na uhuru kwangu muda wowote na saa yoyote we njoo. Na mimi kwako muda wowote na saa yoyote hapa mimi nitakuja. Sisi ni marafiki wa muda. Watu wa pembeni wasitaki kutugombanisha hata siku hii Kosa, yani eti ukae eti unakosa amani jamani, Naima atakuja mimi, sio ataniambia hichi sahau.
moja. Ndio nilikuwa nahofia shoga yangu, naogopa nikasema hivyo nilikuwa na mawazo, yani hapa nimekuona roho yote nafanya nikasema sijui atanichamba, sijui ataongea nini.
Kumbe ndio maana nilivyokuja hapo umekuwa mpole utafikiri umemwagiwa barafu.
Dada,
Mzee John, Mzee John, ukufanya ungwana, ukufanya ungwana.
Mlikuwa mnacheza karata?
Huyu ni mke wangu. Kwa tunacheza karata kumbe mnatoka kisirisiri Mzee John, mnatoka. Mama Kajogo umeamua kunivua nguo. Umenivua nguo sasa hivi.
Yaani mmekuwa wadogo kama vipiritoni. Vidogo vijuso nakwambia vya haya na aibu ndani yake. Hamna hata aibu. Ona mwanaume uso ulivyomshuka, tasema akasema lile kambali lilotoka sasa hivi kwenye tope. Lo.